GB 64 tutampeleka mahakamani. Endapo hatotoka hadharani tutampa siku 3. Atoke hadharani awaombe radhi wana.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Tambo zilikuwa nyingi sana kabla ya michezo yenyewe kwa upande wa wananchi Young Africans dhidi ya Al Hilal, lakini pia tambo zilikuwa nyingi sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Bravos. Hatimaye Simba amesha qualify tayari kuelekea robo final, lakini Young Africans amepata ushindi ugenini dhidi ya Al Hilal. Kubwa zaidi mchezo wao wa mwisho watacheza dhidi ya MC Alger hapa nyumbani, mchezo wao kujikatia tiketi ya kuelekea robo finali. Nipo na Kizinga, kubwa zaidi naenda kuyamulika yale yote ambayo amechukua nafasi. Bwana Kizinga, upo vizuri ndugu yangu?
Bana, niko safi. Yaani niko vizuri.
Bendera ya Young Africans mapema tu asubuhi ya leo inapepea.
Nimeamka nayo, nimeamka nayo.
Umelala nayo?
Nimelala nayo, nimeamka nayo na nimetoka nayo nyumbani, nimekuja nayo.
Ni kama shuka.
Kama shuka hii, kama shuka bendera.
Siri ya nini sasa Kizinga?
Furaha. Furaha sio kifani.
Yaani furaha ya kumfunga Ibenge kwake.
Ya ndio, na nikwambie kitu kimoja. Tunaposema watu wa mahesabu tunamaanisha tumefanya hesabu zetu zimekwenda vizuri. Na Yanga hii itakwenda kuwafundisha adabu wale watu wote wenye dharau. Na nitoe agizo kupitia Sanga TV. Kuna mtoto mmoja mkubwa, ni mkubwa kiumri, lakini ameonekana kuwa na dharau sana.
Nani huyo Kizinga?
GB 64 kupitia Sanga alizungumza kwamba mashabiki au sisi watu wa Yanga hatuna akili.
Alizungumza hivyo?
Ndio alizungumza kwamba hatuna akili. Kwa nini alizungumza hatuna akili? Kuona kwamba tunajinasibu kuwa tutaingia robo finali mbele ya mtu ambaye ana pointi 8. Tunapata wapi ujasiri huo? Bila kuheshimu maamuzi yetu, bila kuheshimu hesabu zetu tunazozipiga. Hesabu zetu tunapiga hesabu za kwenda robo finali kwa kushinda michezo yetu. Kwa nini wewe uanze kuzungumza maneno hayo? Na tuwaambie kitu kimoja, tutampeleka mahakamani Yanga ikiingia robo finali.
Mkiingia robo finali mtampeleka nani mahakamani Kizinga?
GB 64 tutampeleka mahakamani. Endapo hatotoka hadharani tutampa siku 3. Atoke hadharani awaombe radhi wana Yanga, alafu ajitamke kwamba yeye ndo hana akili kwa kuudharau mpira. Kwa sababu waliokuwa wengi ukimwambia gemu ya leo tunashinda, gemu ya leo tunaitaka, haamini, anaona kwamba anatudharau. Wewe unapata wapi ujasiri wa kuidharau Dar es Salaam?
Labda alivyoiona Young Africans mwanzo ilivyokuwa inasuasua, labda ndio maana akaamua aweke mambo hadharani Kizinga.
Yanga kwanza tunaamini katika viongozi wetu. Viongozi wetu baada ya kuona Dar es Salaam Young Africans kuna kitu hakiko sawa, walikaa chini wakaangalia. Engineer Hersi ana ubongo mzito, ubongo mkubwa mno. Alikaa chini akaangalia, akasema kuna haja ya kuangalia hapa nini cha kufanya. Kukutana na German Machine, German Machine akamwambia bana, hapa wachezaji wazuri.
Kabla tujafika huko, pengine sasa GB 64 hadi anaongea hivyo, pengine jicho lake yeye aliona tofauti sana Kizinga.
Yes. Hakuna jicho la kuona tofauti. Wewe unaonaje kama wewe uko shirikisho umefeli, unaonaje jicho la watu wakubwa huku? Sisi ndo tunapiga hesabu zetu. Jicho lako wewe unatakiwa ukae uangalie kwamba Yanga atafanya nini. Usianze kusema sisi hatuna akili. Tunamwambia kabisa atoke hadharani. Pindi tutakapokuwa tumemaliza mchezo wetu wa mwisho kwa Mkapa, atoke hadharani aombe radhi, vinginevyo tunampeleka mahakamani kwa kosa la kututukana sisi.
Kama Young Africans atafuzu kuelekea robo finali Kizinga,
Ajitokeze hadharani aombe radhi,
kwamba amekosea.
amekosea na ajitamke yeye ndo hana akili. Huwezi kutuambia sisi hatuna akili, tuko kwenye hesabu zetu.
Hii kauli imeniuma sana Kizinga, GB 64.
Sana sana sana. Tena ngoja nishushe na bendera kidogo niweke vizuri.
Yani ni kwamba umemvulia kofia sasa.
Ndio. Ameniuzi, amenikera.
GB 64.
Unajua GB ni mwalimu yule. Ukiwa ni mwalimu halafu na wewe huna akili, ni tatizo hilo. Unafundisha vipi hawa watoto?
Kwani GB ana akili Kizinga?
Huwezi kutuambia na Yanga hatuna akili, tuko kwenye hesabu zetu. Amenikwaza yule. Mimi kama kapteni wa mashabiki, yule ni shabiki ujue. Na wasimamia kwa mashabiki kama hawa. Mimi nitaungana na mawakili tunao. Tuna wanasheria wetu, tutampeleka mahakamani. Tutampa siku 3. Mechi ya mwisho Yanga tunakwenda robo finali. Tutampa siku 3. Ajitokeze hadharani aombe radhi. Asipoomba radhi tutampeleka mahakamani. Na tutamuomba kabisa mwalimu Yanga. Tukimpeleka GB 64 tusikuone unakuja kumtoa. Amekukosea heshima huyu, hawezi kusema wana Yanga wana akili.
Kwamba mwalimu anaweza akaenda kumtoa.
Mwalimu Yanga ndo amekuwa mara nyingi akipata majanga yule anamsaidia.
Mwalimu ndo anamsaidia.
Ndio Mwalimu kaenda kumtoa wakati amewekwa ndani kuhusiana na mechi ya Simba.
Kumbe aloenda kumtoa GB 64 kipindi kile ni mwalimu Kizinga.
Mwalimu Yanga, alafu huyo huyo anamwambia mwalimu Yanga hana akili. Unapata wapi ujasiri wa kumdharau mwalimu Yanga?
Wao wamequalify tayari, wameelekea robo finali Kizinga.
Wamekwenda robo finali, sawa. Na sisi tunasema ni vizuri kwa sababu hata mimi mwanzo nilisema Bravo hana uwezo wa kumzuia Simba. Sio Bravo tu, hata wale wengine aliokuwa anacheza nao. Ukiangalia kundi lake ni kundi ambalo lilikuwa ni jepesi sana kwake. Ilikuwa ni yeye tu. Ni kundi jepesi, mlango wa kuingia robo ulikuwa unaonekana kabisa. Sababu uwezo wa Bravo hapa tumeuona kwa Mkapa, hakuwa na ubora sana. Tumeona kabisa pale amekosa nafasi nyingi kiasi kwamba alikuwa anapata hata ushindi, sio tu kwenye kupata pointi moja. Alikuwa anashinda mechi ile, lakini haikuwa bahati, mipira ilikuwa ingi golini. Tumeona Kibu Denis amepiga kichwa kile kimeenda kimeuma nguzo kimerudi. Tumemwona Elie Mpanzu anafanya hatari nyingi ambazo zilikuwa hazina maana yoyote, hazina tija.
Elie Mpanzu amefanya hatari ambazo
Hazina tija yoyote kwa sababu yule naweza nikasema anamwaga maji ambayo haangalii, anamwaga maji anampa nani.
watu wengi waliuliza Mpanzu ni mchezaji tumweke kwenye fungu gani, kwamba ni mchezaji hatari ama ni mchezaji machachari? Kizinga, kwa upande wako wewe ulivyomtazama Elie Mpanzu kwenye mechi kadhaa, yupo kwenye kundi gani?
Kwangu mimi Elie Mpanzu mpeni nafasi bado. Tatizo la Watanzania wana haraka ya mafanikio. Elie Mpanzu mpeni muda bado, ndo kwanza ameanza, hajazoea hata mazingira vizuri, unataka aanze kuwa na mafanikio haraka haraka. Muacheni kwanza apate muda wa kujitafuta, apate muda wa kuzoea mazingira, utaona alichokuwa nacho. Ni mchezaji mzuri sana, ana kasoro ndogo ndogo, unaweza ukamuona anachekecha, anaingia, anamwaga maji, yale maji anapiga cross ambazo haangalii anayempa ni nani. Unaweza kuona jana anapata nafasi nyingi, lakini anapiga cross ambazo hazimfikii mtu, na tunamfundisha tu kwamba auangalie kina Clement Mzize.
Mnamfundisha Mpanzu kwamba
Aangalie kina Clement Mzize wanachokifanya. Clement Mzize akiwa anatokea winga, hapigi cross tu kupiga kama kupiga. Anapiga cross kwa kuangalia nani yuko pale. Ndio maana unamuona jana Clement Mzize juhudi kubwa sana. Anapiga cross ile ambayo ilikwenda kuleta kizaazaa pale. Ibrahim Bacca akasukumwa chini. Uliona ile. Alidrive akaingia, akapiga, akainua macho. Winga unatakiwa uinue macho yako uangalie cross yako inaenda wapi. Ni bora uiache ikapotee itoke nje.
Kizinga, Che Malone Fondoh, comment zimeendelea kuwa nyingi sana. Mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba wanauliza kwa nini mkataba wa Che Malone unaisha lini? Ni kwamba mashabiki wa Simba wamechoka na ambacho anakifanya Che Malone Fondoh. Mechi ya tatu takriban anauza boko.
Kwa sababu mimi ni kapteni wa mashabiki, wacha niwape darasa kidogo. Wewe kama shabiki wa klabu ya Simba unatakiwa ujiulize kitu kimoja. Wewe unaufahamu vizuri mpira? Unajua kama mpira ni mchezo wa makosa? Unaweza ukakosea mtu akakuadhibu. Che Malone Fondoh ni bonge moja la beki.
Che Malone Fondoh
Ni bonge moja la beki. Sio yeye tu. Abdulrazak Hamza, moja kati ya mabeki ambao kama wanaweza wampe mkataba hata wa miaka 5, 6, 7. Bonge moja la beki. Lakini wote hawawezi kuwa na ubora na wakati mzuri. Mfano mzuri mwangalie Ibrahim Bacca. Alikuwa na wakati mzuri sana, lakini katika zile mechi ambazo sisi zilitukosti, naye alifanya makosa, makosa ambayo kimchezo anatokea, tulimhukumu.
wanasema kama ni makosa si makosa ya kujirudia mara kwa mara kama anachokifanya Che Malone Fondoh. Wana Simba wamemchoka Kizinga.
Hawa wamemchoka, hawajielewi. Yule ni mchezaji afu ni professional. Ni mchezaji ambaye Che Malone Fondoh unapomuona amekaa, kwanza ni kiongozi mzuri, umenielewa? Alafu ni mtu ambaye kwenye lile bato la yeye na mtu ambaye ni wa mwisho yuko vizuri sana. Kwa kwangu mimi Che Malone Fondoh yale ni makosa ya kawaida. Hujawahi kumuona beki anachoma anajifunga mwenyewe?
Wanasema anaweza akatokea kama Enoki Inonga. Wana Simba walishakata matumaini naye kabisa.
Leo hii yuko wapi? Enoki Inonga yuko wapi?
Ipo Faraba
Yuko Farabati. Farabati wameingia wapi?
robo finali.
Sasa hivi Inonga Baka ni mchezaji ghali. Baka Varane ni mchezaji ambaye yuko kwa wakubwa. Anazungumza na vilabu bora barani Afrika, anazungumza na vilabu vikubwa barani Afrika, anaongea na mashabiki, anaongea na wachezaji walioko klabu bingwa.
Kizinga, kabla hatujafika kokote, kwanza tumalizie na hili swali moja la mwisho la Simba. Umejisikiaje Simba kufuzu kuelekea robo finali kama mshabiki wa soka?
Nimejisikia vizuri, nimejisikia vizuri yeye kuqualify kuingia robo finali. Na tunachokitaka sisi afanye kile ambacho tumefanya sisi. Ili uwe mkubwa ufanye mambo makubwa.
Yanga sisi tumeshushwa huku chini na Al Hilal ya Sudani, tukaenda kucheza shirikisho. Tulikuwa tunashinda michezo mingi ya away. Yanga ameshinda robo finali away Nigeria. Tumeenda kushinda nusu finali South Africa. Tumekwenda kucheza finali tukashinda finali ugenini. Timu kubwa inashinda michezo mikubwa nje.
Unataka Simba alete kombe la shirikisho Tanzania?
Hawezi kulileta hilo, sitaki. Fika mbali afike, lakini kombe asililete.
Yaani
Wewe unavyomfahamu Ahmed Ally alivyokuwa na mdomo baba yule. Alilete kombe hapa, tutakaa mjini hapa.
sasa umejisikia vizuri Simba kuqualify kuelekea robo finali. Kwa nini hutaki akaleta kombe la Tanzania nyumbani?
Nitajisikia vizuri tena atakapofika nusu finali. Afike finali kama tulivyofika sisi.
Ila asililete.
Lakini kombe asililete baba huyu, ana mdomo. Ahmed Ally akichukua kombe mjini tutakaa hapa. Mimi nakwambia zitapigwa paredi pale Jangwani, watapiga mara 10 20 kidogo. Hata makumbusho atakuja kwa kina Kizinga hapa. Wewe Ahmed Ally unamfahamu vizuri yule. Achukue kombe hilo. Hapa kwenyewe Bongo hapa hajachukua chochote. Alichukua ngao ya jamii Tanga pale. Ile medali ya ngao ya jamii alikuwa analala nayo usiku mzima, anaiambia baba, lala vizuri, tulia, umeshafika hapa, uko kwenye mikono salama. Baba, au nikulaze hivi, nikulaze hivi. Huyo Ahmed Ally
Unataka Simba afanye vizuri lakini asilete kombe Tanzania.
asichukue kombe, asilijanalo hapa. Hatuwezi kukaa mjini hapa. Watatusumbua kina mzee Zagaro, unajua Zagaro wewe? Watatusumbua.
Bwana sawa, Kizinga, tumezungumza mengi sana kwa upande wa kundi la Mswazi Simba. Young Africans ameshuka dimbani mechi yake dhidi ya Al Hilal na amefanikiwa kuondoka, lakini maneno yameendelea kuwa mengi sana kwa Young Africans kwamba mechi ilishazungumzwa tayari. Kabla ya mechi kuchezwa, mechi ilishazungumzwa. Kwa upande wako wewe, comment hizi zimekuwa nyingi sana kwamba Ibenge si mchezo wake ambao unajulikana ule, kwamba Ibenge ameingia kwa kurelax sana.
Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Yalikuwepo hayo maneno toka mwanzo, lakini mpira ni mchezo wa wazi. Mpira unaonekana. Mtu yoyote ambaye hata utafsiri ule mchezo wa jana akatafsiri maneno yake anayoyajua yeye, shauri yake, hatumlazimishi, kwa sababu tumeenda kushuhudia mpira ambao mimi mwenyewe sikutegemea. Bato lilikuwa la maana. Unaweza ukamuona kwanza namna ambavyo tumeingia sisi wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Tumeingia kwa kutaka mchezo. Unamuona Aziz Ki mapema tu kabisa. Anachekecha pale, anachekecha, anapata nafasi, anachia bunduki. Umeelewa? Umeona nafasi zilikuwa zinatengenezwa nyingi. Yanga uwezo tunao. Hata Ibenge wakati anatufunga hapa, tulikuwa sisi ndo tunatengeneza nafasi nyingi kuliko yeye, lakini hatukuweza kupata ushindi. Kwangu mimi ni mchezo ambao ulikuwa ni mgumu, ni mchezo ambao Ibenge alikuwa anautaka tena kwa nguvu mno, mpaka unamuona anahesabu hesabu vidole. Hey, 2 3 4, hey, go, let us go. Ulikuwa umsikii Ibenge wewe?
Unasema kwamba
Mpaka wanakasirika. Hujaona wachezaji wanataka kupigana pale? Mpira ukitoka nje wachezaji haraka haraka wanaenda kurusha. Kwani kulikuwa kuna haraka gani? Wewe umesha qualify, uende ukashike mipira haraka haraka kutaka kuirusha. Wanawafundisha kitu. Ule ni mpira umechezwa. Yanga wamecheza mpira, Ibenge amecheza mpira. Tumewazidi. Na nikwambie kitu kimoja, nilishawahi kuambia Watanzania, Yanga kama sio kupatwa na yale madhira, Yanga ndo angetakiwa aongoze hili kundi. Ibenge sisi ndo alikuwa mwaka wake wa mwisho sisi kututambia. Ibenge alikuwa anakufa na sio yeye. Tulikuwa tunashinda michezo yote bila kupoteza hata mchezo mmoja. Lakini tuwapongeze viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans, tuwapongeze viongozi wa matawi wilaya ya Kinondoni, tuwapongeze viongozi wa kanda, tuwapongeze viongozi wote wa mkoa, wa matawi. Wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha Yanga inarudi kwenye njia yake. Engineer pamoja na German Machine wanaleta kifaa cha mazoezi, kifaa cha kutengeneza fitness. Unaona wachezaji, umemwona wakati Musonda ametoka kwao Zambia, anakuja anafanyishwa mazoezi KMC mpaka Musonda anasema kocha utaniua. Uliona? Yule ndio kocha ambaye anatakiwa afanyishe fitness. Kwa muda mfupi ameirudisha. Yani simu inaisha chaji, inataka kuzima 5%. Unaona inarudi full charge imejaa. Ameirudisha.
Kizinga, mechi ya mwisho ni dhidi ya MC Alger hapa nyumbani. Ni mechi ya kufa ama kupona. Kwa nini unasikitika Kizinga mapema kwamba unaonelea huruma MC Alger?
Na waonea huruma kwa mara nyingine tena, Dar es Salaam Young Africans itakwenda kutengeneza bomu lingine kama ilivyotengeneza lile bomu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Tunafahamu Waarabu jinsi walivyo. Waarabu wamekuwa na madhila mbalimbali. Waarabu wamekuwa wanajiona wao kwamba ndio wenye mamlaka ya huu mpira wa Afrika. Sasa Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee ambayo inatakiwa kwenda kuvunja ule utawala wa masurutani wa Kiarabu. Yanga inatakiwa ikavunja ule utawala, ikawaambie National Ahli, ikawaambie MC Alger, ikawaambie CR Belouizdad, ikawaambie Waarabu wote kwamba sisi kupewa jina la Young Africans, vijana wa Afrika, hatukupewa tu kibahati mbaya. Tuna hapa, iko wapi hapa? Hii ni nini?
Mwenge
Kuna ramani ya Afrika ipo hapa. Hii ni ramani ya Afrika. Ndani yake kuna mwenge wa uhuru. Ramani ya Afrika tumeibeba sisi. Wale wanatakiwa waachie utawala.
Kwamba MC Alger
Tutakwenda kumfanya vibaya kama tulivyomfanya vibaya CR Belouizdad. Tuambie Watanzania, tuambie watoto wadogo, heshimuni mpira. Yanga akiwa analitaka jambo lake, usisogee mbele brother. Yanga hii imewakia kwenye gia namba 3. Gia namba 3 ukikanyaga mafuta, aliyoko chini kule anayejifanya kusogea, yule kichwa hana, sikio hana, pua hana. Si umeelewa? Kwa hiyo tunakwenda kuongeza idadi ya Waarabu wengi ambao tumewafanyia manyanyaso hapa Tanzania. CR Belouizdad tulikuwa tunataka tupate goli 4, tukazipata. Umeelewa bwana? Tumekwenda kukutana na watoto wa Tunisia, tukaenda kuwafundisha adabu. Na ndio maana tuliwaambia Simba, mnakwenda Tunisia, hebu kaeni na sisi tuwape darasa la namna gani ya kuweza kuwafunga wa Tunisia. Sisi ndio tunajua password zao, tukawapa. Umeelewa? Azizi anakaa na Chazi huwa anamuelekeza pale, unafanya hivi. Ahmed Ally anampigia simu Ally Kamwe, bana tunafanyaje? Akamwambia, anampigia simu Ally Kamwe, anamwambia tunakwenda Tunisia, tunafanyaje?
Ahmed Ally alimpigia simu Ally Kamwe kuhusu nini Kizinga?
Wewe uliwafunga hao watoto pale Club Africain. Ally Kamwe anamwambia issue ni moja tu. Ukifika pale wewe gusa achia twende kwao. Na kuuliza wewe swali, hawajagusa achia twende kwao wakapata goli pale? Hawakugusa achia twende kwao wakapata goli? Che Malone Fondoh anachukua mali, anagusa achia Ateba. Ateba hajakaa na mambo mengi akagusa achia kwa Chazi Ahoua goli.
Kizinga, salamu ya mwisho kwa mtu ambaye ulianza kumzungumzia mwanzo hapa, tufunge mjadala wetu. Ulimtumia ujumbe GB 64. Tumalizie kwa hili kwa neno la mwisho kwa upande wake ambao unamtumia sasa.
Namwambia kitu kimoja GB 64. GB 64, wewe ni mtu wa mpira. Siku nyingine usirudie tena kuongea vitu vya ovyo. Sisi tumeshakaa na makarukuleta. Nenda kaangalia madukani karukuleta hakuna.
Kwa mnakiri kwamba Young Africans kakuleta mmezimaliza dukani.
Tunazo. Tumemaliza. Kila shabiki wa Yanga na karukuleta, mimi mwenyewe ninayo kwenye begi.
Mmemaliza kakuleta. Kizinga. Kwa hiyo unakiri kwamba mnatumia mahesabu hivi sasa.
Tuko kwenye hesabu zetu, tuache.
Kakuleta zimeisha dukani Kizinga.
Zimeisha, acha tupige hesabu zetu. Mali bila hesabu itaisha. Tumefanya hesabu zetu. Tulianza na hesabu ya kwanza Kongo, tukapata pointi 1. Tukapiga hesabu 1 jumlisha 3 unapata 4. 4 jumlisha 3 unapata 7. 7 jumlisha 3 za mwisho twende robo finali unapata 10.
Kizinga, shukrani sana ndugu yangu kwa time yako. Nakuja kumalizia mengi sana ya kimichezo. Next time ndugu yangu.
Bana, asante sana, tunashukuru sana. Tuko pamoja.